Tangazo, tangazo, tangazo. Kama una apply jobs na kwa CV yako uko na kitu inaitwa referees. Referees ni wale watu unaekanga namba zao hapo so that your future employer anaweza wapigia and then they ask about you, alafu referees wako wapeane recommendations kwa hiyo job. Kama uko na kitu inaitwa referees kwa CV yako, sikiza na usikize vizuri sana. Enda utafute simu ingine, alafu utafute mtu ajifanye yeye ni future employer, apigie hao referees wake, alafu usikie what they'll say about you. Because let me tell you, some of these referees, zile vitu wanasema kukuhusu, hauwezi pata job. I had this lady alikuwa amekam, so alikuwa anashangaa mbona sipati job. She wanted to advance her career. She already has a job, now she wanted to look for a better job ndio a step up career yake. So she's sending CVs, sending CVs, sending CVs, hakuna kitu inarudi. Hi. So she comes to me, she tells me, "Hey Bonnie, I've worked for 10 years. Nimesoma, saizi hata nimetoka kufanya masters, but nikipush CV yangu haiendi. Masomo iko, work experience iko, results zenye nimekuwa nikideliver ziko. So I don't understand what is happening. Can you do a reading and check what the problem could be?" Mimi nikamwambia sawa, haina shida, come tufanye reading. We. After checking, nikamuuliza, "Who are your referees?" Akaniambia so and so, so and so, so and so. Nikamwambia tufanye hivi, chukue namba zingine, tujifanye we want to hire you, alafu tupigie hao referees wako tusikie watasemaje kukuhusu. So the first referee hakuchukua simu. The second one akatuambia because it's a big company, aende kwa records and then they'll get back to us. Then we got to one of the referees. God. Huyo hata kutuambia ati tungoje sijui angalie records. Huyo alianza kuchomea hapo hapo. "Hey, you can hire that person. Yeah, but we let her go because she was involved in some fraud cases. Yeah, and we, wacha CV ichomwe." Na ile job dem alikuwa na apply, hiyo jina tu fraud ikitajwa in that industry, in that line of work, jina tu fraud ikitajwa, hakuna mahali unaweza pata job. So these people you call referees, chunga sana ni akina nani unaweka hapo, because wengine ni wachawi. Hao ndio watu wanafungia opportunities zako. Masimu zinapigwa, wanapeana recommendation mbaya. Wewe uko tu hapo unaomba, unatoa fungu la kumi, una fast ati upate kazi, unashangaa, "Hey, kwani Mungu alinisahau?" Kumbe pande ile ingine kuna mtu anakojolea nyota yako. Experience uko nayo, education uko nayo, zile jobs una apply jobs umequalify, but unashangaa mbona sipigiwi simu? And people with qualification hata ziko chini kuliko zako wanaenda na wanapata majobs. Chungana sana nao watu wenye unaita referees. Enda utafute simu ingine, wapigie, jifanye we ni mtu unapeana job, usikie zile vitu watasema kukuhusu, because you'll be so surprised that hapo ndio baraka zako zinafungiwa. Watu ni wachawi, not everybody you trust. Na kama ushaikuwa na experience where unatuma CVs and then your referees wanapeana review mbaya kukuhusu, let me also hear your story. And you know, some of these people wenye unaweka hapo, it's maybe your former boss. Huo mtu hakufurahia venye ulitoka hiyo job, so ana make sure the next time anapigiwa atasema kitu mbaya kukuhusu. Mwingine alikuwa anaona, hey, huyu mtu anakuanga hardworking na akiendelea hivi atapata opportunities kubwa kubwa, alafu aanze kuona zile masimu zinampigia, anakuchomea. Ama mwingine anaanza kuona, huyu mtu anapata opportunity kubwa hata kuliko yangu, ama opportunity yenye naweza recommend mtu mwingine hapo. Because some of the referees have come to realize that wanakuchomea, alafu they tell that person, "Oh, if you need some recommendations, there are few people that I can send your way, waangalie who I know are better than this person." Na ujue referees anakuanga mtu ameaminiwa, cause wewe mwenyewe ndio umeweka jina huyo referee hapo, wewe ndio umepeana namba yake. So whatever recommendation they give on the other side inachukuliangwa na uzito sana. So be very careful, hata wale watu unaweka hapo. Don't just put people there because, oh, you worked with them or you think they have your best interest at heart. Make sure watu unaweka pale ni watu wenye wako solid. There are people who will put out a good word for you.
Otherwise utaendelea kucomplain hapo ukisema, "Oh, Kenya hakuna makazi, oh, opportunities hakuna." Yet wewe mwenyewe, the people who you've put on your own CV, hao ndo wanakuchomea. Remember, your CV is the energy that you put out to the world. So whatever is on your CV is supposed to be the best representation of yourself. If these people are not the best representation of yourself, wacha kuwaweka. Hata afadhali ende bila referees. At least wewe ujuange vile utajitetea ukiwa uko mbele. Wacha CV yako iende ikutetee. Wacha watu wakupigie ujue vile utajitetea wewe mwenyewe. But usiweke mtu hapo kama huyu uko sure huyo mtu ako solid. Na the only way to find that one out ni piga simu. Tafuta best yako, mwekee credit, pigeni simu, ajifanye ako HR kampuni ingine anataka kukuhire. You hear what those people will say about you. Because hapo ndio nyota mingi zinafungiwa. Hapo ndio opportunities mingi zinapotelea. Na hapo ndio watu wengi wana lose their dream jobs just because of putting the wrong people as your referees. Wengine ni wachawi, chungana nao sana. So chukua simu, piga, sikia recommendation yako inapeanwa iko aje. Because maybe or most likely that's the reason why you're not getting the jobs that you're applying for.